What's poppin' on? Hapa ni Black Speeches aka Mr. Visionary. Leo tena tupo kwenye exclusive interview na leo tupo na the Queen Carolina da Ana. Yo, inakuaje hapo?
Ya, mi niko poa, namshukuru Mungu kabisa. Sijui na wewe unaendeleaje? Uko poa?
Ah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah, alhamdulillah bil alamin rahim. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Yo, Carol, kwanza pongezi sana kwa goma lako hapa Fundi, kwa sababu nimeona ni style nyingine kabisa kama vile afro hivi. Kwanza tuambie kwanza kuhusiana na hii ngoma ya Fundi, eh? Tudokeze hapo kwanza, story ilikuwaje, nini mambo ya studio session, video director aliyehusika ni nani, afu bonge la chupa kabisa, ila ya tuhusishe kwanza na ngoma hili. Vipi kwanza ilikuwaje utendaji kazi wa ngoma?
Okay. Kwanza mi ni mtu ambaye kwanza kila mtu anajua, baadhi ya watu wanajua kama mimi naishi mjini na kazi zangu nazifanya kupitia wa WhatsApp. Yaani hapa Ali Sound ambaye ni manager wangu ananitumiaga ma beats, ananitumia hapa kwa WhatsApp. Akishanitumia, yani yeye anatumika kule. Labda mimi ndio nimuulize kama nataka style gani, lakini yeye alinitumia tu hiyo ngoma akanambia unaweza kuandika hii ngoma, mimi nimeipenda. Mimi nikamwambia poa, mimi naweza. Nikaandika pale, nikatafuta maneno, nikaweka weka pale, nikaandika vizuri kabisa. Nikafanya mazoezi, ikabidi nishuke camp kule kwenda kuiacha pale studio. Nashukuru Mungu kwanza ni ngoma hata na mimi mwenyewe kwa nilipenda. Ni ngoma ya tofauti na jina la ngoma ni Fundi, kwa sababu tukienda kuangalia camp mzima ni jina mimi nikizani mimi ndio wa kwanza kuweka jina ya muziki inaitwa Fundi. Kwa hiyo tuseme ni ngoma tofauti sana na ngoma ambazo zimefanyika hapa camp kuanza mwaka jana mpaka huu mwaka ambao tuko hapo. Kwa hiyo ile ni ngoma ambayo mimi mwenyewe kwa nilipenda ile style gisa alivyopiga, nikaamua mimi mwenyewe kwanza niweke vile, yani maneno yote nimeandika mwenyewe nikaweka kama kawaida. Yaani tuseme kila kitu nimekiendesha mwenyewe. Na kuhusu video tukaenda kushuti kama mlivyoona, na director alikuwa ni Faraja Frank. Ya tukashuti pale, nilichukua kama ni siku mbili tu, kama sikosei ni tatu, tukashuti. Basi na ngoma ikatoka kama mlivyoona. Ya ni hivyo tu.
Ya pongezi zake hapa zimwendee kwa director Frank, aiza director Faraja apate hapa pongezi zake na mawa yake zimfikie popote alipo pale. Ya bonge la chupa kabisa. Ila kuna swala ambalo kwanza ningetaka tuliongelea hapa, kwa sababu kuna trending ya mwezi wa 9, na trending ya mwezi wa 9 nyimbo ya Carolina Ana Fundi ipo kwenye sehemu ya 7, juu yake kukiwa wimbo wa Ernesto, Old Stars, Ebixe, Golden Stuna, Brave Nedi, Lydia Sakina. Na kwa sababu kwenye trending kwa sasa kuna nyimbo 8 na ya 8 ambayo ni ya Original Boy. Ila vipi sasa, kwa unaweza ukaliongelea lipi ili swala la kutokuwa na viewers za nyimbo kutokwenda viral kama tunavyokuzoea we kama Queen, kwa sababu kuna kijana kama Brave Ned ambaye alikuwa anaitwa Rich Kid, kwa sasa anashikilia sehemu ya pili. Kuna Lydia Sakina anashikilia sehemu ya kwanza na wewe unashikilia sehemu ya 7. Unaliongeleaje hilo swala?
Naweza nikasema kuna ngoma Fire na Fundi ni ngoma ambazo nimeziachia bila kupromo, kwa sababu ni ngoma ambazo zilishakawia sana studio. Ni ngoma ambazo zimefanya hata wiki miezi mbili kama sikosei, miezi mbili zipo studio. Alafu ni ngoma ambazo tu nimeona nizitoe tu, unaelewa? Kwa sababu nafanya hivi, nina jambo langu na nina sababu zangu kufanya hizo ngoma zikuwepo, kwa sababu mimi ninaona, mimi mwenyewe ninaona na najua nini nafanya. Ndio maana nimetoa hivyo. Hakuna shamra shamra, hakuna chochote, lakini nina maana yangu, ila tu watu wakae wakijua kama nafanya hivyo kwa sababu nina maana yangu. Mimi mwenyewe ninaona niko mtu wa saba kama sikosei, kama ulivyosema hapo, mimi ni mtu wa saba. Lakini watu wajue tu kama vikubwa ama vitu vikali zaidi vinakuja. Ya, ndio hivyo.
Haya, kwa hiyo wakina sisi hapo ndo tunaambiwa tukae, tunajua kwamba unajua aizo unafahamu mambo unayoyafanya. Haina shida hiyo, tunaeleweka Mr. Queen, sorry, Mrs. Queen Carolina. Ila Carol, vipi kwanza, kuna kitu ambacho nahisi kinanikera au kinanisumbua, nataka nisikie kutoka mdomoni mwako. Unalichukuliaje swala la kushindanishwa aiza kulinganishwa na msanii The Cute, msanii kutoka East Sound ambao ni lebo ambao Kwenye interview iliyopita hapa tuliofanya wewe umeongelea kidogo kuhusiana na lebo ya AC Sound, ila kipindi wali introduce msanii wao wa kike ambao ni The Cute. Baadhi ya mashabiki pia walifananisha, aidha walimuweka nafasi ya Queen na yao wakamuita Queen. Sasa ni namna gani unavyochukulia ushindanishi aidha mashindano kati yako wewe na The Cute, aidha unachukuliaje hilo swala la kufananishwa na msanii kama vile The Cute?
Okay, nimekuelewa. Kitu cha kwanza ambao wanatulinganisha, wanajua kama mimi na yeye hatulingani na hatuko sawa sawa. Unaona? Tunaachana vitu vingi sana, unanielewa? Sasa hawana cha kuongea, lakini wanajua kama mimi na yeye hatulingani, yani hatuko sawa sawa. Unanielewa? Wanajua wao ambao wanaongea hivyo. Lakini wanapenda tu kuongea, lakini wako na sababu za kuongea. Kwa sababu gani? Yeye ni mwanamke wa pili, kempu mzima yeye ni mwanamke wa pili. Ni lazima watulinganishe tu. Nikatae, nikubali, akubali, akatae, lakini ni lazima watulinganishe. Lakini kuhusiana kweli kiukweli kabisa kuhusu kazi, kuhusu nini, hatulingani. Mimi mwenyewe nakataa hiyo jambo kabisa, haimo. Unanielewa? Lakini kwa sababu midomo kazi yake kuongea na ni lazima waongee, mimi siwezi nikawazuia. Unanielewa? Hata yeye mwenyewe pia anajua kama mimi na yeye hatulingani. Unanielewa? Kwa hiyo kama watapenda kuongea chochote kile waongee, mimi siwezi kuzuia mtu wala sina umuhimu. Kwanza sioni umuhimu wowote wa kumzuia mtu kwa sababu moyoni mwao na yule ambaye anipendi na yule ambaye ananipenda anajua kama mimi ni queen kama queen tu na hakuna mwingine. Lakini kama watapenda kuongea, wameshaongea, watu wameshaona.
Sasa Carol, sorry, ila kwa mtazamo wako, yani kwa mtazamo wako na kwa maoni yako, ni kipi ambacho unaona wewe unamzidi The Cute hapa na Ulaya mwendo kamili? Yani ni kipi unaona hata vipande vishuke kwa ile aweze akanifikia, ni kipi?
Ndugu yangu hapana, unavuka mipaka. Siwezi nikaongea. Yatabaki ndani ya moyo wangu kama namzidi nini na yeye mwenyewe atajua na mimi namzidi nini. Na hatushindani mimi na yeye kwa sababu soon tena kuwa na msanii wangu wa kike na mimi ambaye nitamuendesha mimi mwenyewe. Kwa hiyo sioni umuhimu kabisa wa kuhesabu kwa sababu kazi zinaongea, kazi sio za kuongea kinywani, tunafanya matendo, neno kidogo sana. Mimi sio mwongeaji sana wa kuongea kuhusu mambo ya kujitapa, lakini mimi ni mkubwa.
Si ndio maana unaitwa Queen, kwa sababu unajulikana, ukubwa wako unajulikana, unafahamika, kila mtu anafahamu, na ndio maana unaitwa Queen. Ila naomba kwanza basi utuelezee hapo, kuna msanii wako ambaye anakuja wa kike, utamuendesha mwenyewe vipi? Unaanzisha lebo au yani lebo ndani ya lebo vipi? Kwa sababu tunajua wewe unasainiwa kwenye New Talent ya ambayo ni Ario Sound. Sasa ambaye sasa msanii anakuja unasema utamuendesha wewe, yani atakuwa chini ya himaya yako. Je, vipi? Ni lebo ndani ya lebo?
Oh, nimeshaongea jamani, siwezi kurudilia tena, sorry, nimeshaongea. Lakini kama nimeongea vile kwa sababu gani? Namaanisha sitanii, na nikifanya kitu kama yani mi kama gisi najielewa, nafanyaga kitu nikishaposti tu, sio kuweka status, nikiposti kwenyewe kabisa. Nikiposti naweka na nasema, ujue hapo hapo kazi inaanza. Yaani ujue hapo hivyo kazi inaanza, ujue kesho nikitatokea, kesho kitatokea. Kwa hiyo sijaandika. Lakini nimekuambia kwa sababu namaanisha na nilitaka nikueleweshe au watu wajue kama mimi naweza kufanya zaidi na makubwa, unanielewa? Lakini nilivyoongea watu nikidhani umeshasikia na umeshaelewa, na ndio hivyo. Ya, inaweza kuwa, inawezekana, kila kitu kinawezekana. Huyo msanii wangu anaweza kuwa ndani ya lebo yangu ambayo mimi niko nayo, au ndani ya lebo ambayo mimi niko, aiza naweza kuwa na lebo yangu, hatuwezi tukajua, lakini tusubirie tu mambo ya mbele, unanielewa? Na kila kitu kitawezekana kupitia Mungu aliye juu mbinguni. Kwa hiyo nilivyoongea sikukurupuka na maanisha. Siku zinaenda, mwaka unaenda kuisha, siku ni siku tu nitamsema ndo huyu hapa, oh kazi hii hapa. Yaani wakae mkao kusubiri.
Haya, tunakaa ni mkao wa kusubiri basi. Ya swala la kufuata hapa ni kwa sababu ya ukaribu wako wewe na Brave Nate, aidha tunayemfahamu wengi kwa jina la Rich Kid, kwamba ukaribu wenu ni wa kupitiliza kiasi. Na pia kuna mstari fulani hivi ambao kwenye ngoma yake hapa anasema kuna watu sijui wanalinganisha natoka na Caro sijui nini.
Ya, ila vipi kwanza tuelezee ukaribu wako na Rich Kid upo vipi hapo? Tuelezee kwanza.
Oh, okay. Ni lazima waongee hivyo kwa sababu Rich Kid au Brave Nedi ni mtu ambaye naishi naye hapa nyumbani kwetu. Yaani tunaishi naye hapa. Tunaishi naye hapa. Ni ndugu yangu sana. Ni ndugu yangu sana kabisa. Mama yake ni ndugu yangu, mama yake na yaani tuseme kabila yangu na kabila ya mama yake ni kabila moja. Kwa hiyo ni ndugu yangu kabisa wa damu, ndugu yangu kabisa. Ndio maana tunafanya hivyo, kila kitu tunakuwa pamoja. Yaani namuona saa zote zilini, yaani tuseme ni ndugu yangu kwa ufupi. Na watu wacha waongee hivyo. Ya ndio hivyo.
Ila Karo, hivi aone kama watu wanaongea hivyo ni kwa sababu bado hatujamjua Bofu. Kwa hiyo hivi kwa sasa hivi kwa mfano, yani kwa mfano ukisema utuambie Bofu ni fulani, aone kama hayo maneno atakatika, basi tuambie kwanza Bofu ni nani?
Maneno yatakatika. Lakini gisi namtaka nimpate mpenzi na niwapatie bofu. Mimi sina kwa sasa. Lakini kama mtanipatia nitashukuru. Maisha ni kusaidiana hii. Kwa sasa sina, lakini nataka niwe naye.
Aya, hamna shida. Kwa hiyo interview ikiisha tutaongea, kwa sababu hata na mimi naye unajua hapa tunahangaika hangaika nini, hatuna maisha ni hivyo. Kwa hiyo tutaongea interview Haya, kwa hiyo vijana machachari mnasikia hapa Carolina da Ana yupo single, na kama kuna mtu anasema anaweza kamzawadia shemu, oya huyu hapa ha? Ila Karo, ungetuambia kwanza ni design gani ya mwanaume ambao ungetamani awe bofu wa watu, awe bofu, yani awe king, kwa sababu we ni queen, inabidi sasa uwe na king. Kwa hiyo ni design gani ya mwanaume ambao ungetaka huyu ndio anastahili kuwa king wa Carolina, au huyu ndio anastahili kuwa mpenzi wa Carolina, awe na vigezo gani?
Yesu wangu. Lakini sorry kama nacheka sana. Hii Mungu wangu. Hii, okay. Okay, unaniuliza kitu cha kwanza awe mcha Mungu kama mimi hapa. Akuwe na mheshimia Mungu, yani akuwe anajua Mungu kama yuko hapa chini ya jua. Na kitu kingine awe tu msafi, uzuri. Hatuzingatii sana kwa uzuri kwa sababu yani awe tu mzuri kawaida, lakini yani tu awe mzuri, awe tu mwanaume ambaye akipita kila mtu anasema ya huyu ni mwanaume mzuri tu, iko simple, vitu kama hivyo. Lakini sizingatii sana kwa rangi eti awe mweupe. No, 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 mimi kwangu hiyo haina. Kama atakuwa ni mweusi ni poa, lakini awe tu anamjua Mungu na anajua kama Mungu yuko hapa chini ya jua.
Vijana habari ni kwenu, kazi ni kwenu, andaeni shoka kateni, kwa sababu Carolina da Ana amesema yupo single, kazi ni kwenu. Yo, Karo, kwa hiyo tunavuka kwanza hapo, na thanks sana kwa yote ambayo tumepiga story. La, kuna swali la mwisho ambalo ningetaka kuuliza ni mtazamo wako kuhusiana na game la camp. Unaonaje sanaa ya hapa camp, yani mziki, mauzo, kifedha, nini? Unaonaje masuala yote hayo kutokana na sanaa ya hapa camp? Ni mtazamo wako upi ambao unao kuhusiana na sanaa ya camp?
Okay, kitu ambacho mimi naweza nikaongea tu nitasema tu kweli kwa sababu tunataka tutengeneze na sio kuharibu. Kuhusu sanaa iko chini sana, dharau ndio inajaa sana. Dharau, kuongeleana vibaya, unafiki. Mimi nitaongea tu kweli, yani unafiki ndio kitu ambacho kinajaa pale. Lakini mziki, wasanii wengi sana, tuseme baadhi ya wasanii wengi sana wanajua kuandika mziki, wanajua kuimba, wanajua kujicontrol, yani wanajua kabisa. Lakini ambacho kinaturudisha nyuma ni hiyo tu. Vitu ambavyo nimevitaja hapo, unafiki, ubaguzi, chuki. Sana sana unafiki. Inaweza kuwa hapo, inaweza kuwa niko na mtu hapa na nitapa, nikimpa mgongo ananisema. Na hiyo ndio inashindilia tuzidi kuwa chini. Unaona? Na kuhusu wasanii wanapokelewa tu vizuri na wazee. Yaani vitu hapa viko fresh tu. Kila mtu kuna heshima yake na mwenye jina na ameshapata, lakini ile kwa sisi wasanii ndio tuelewani. Lakini vitu vingine vyote viko fresh na mwenye nguvu yake atafanya vizuri na atatoboa, Mungu wetu akipenda.
Yeah, thanks Queen, asante sana, tumeshukuru, tunashukuru na kwa muda, yani tunashukuru zaidi kwa muda wako. Pia ningetaka kujua neno ya mwisho, kama kuna kitu ambacho utawaambia mashabiki na tufunge interview siku ya leo. Yeah, jisikie huru.
Okay, mimi nashukuru sana kwa kupata nafasi kama hii. Nikizani mimi ndo wa kwanza kufanya interview. Nashukuru sana Jax, Mungu akubariki. Na mimi ni Carolina da Ana, Queen kama Queen, msanii wa kempu, nawapenda na naomba sana wazidi kunifollow, wazidi kunifuatilia. Mambo makubwa yanakuja. Asante.
Aya, asante. Na sisi pia tunashukuru kwa muda wako. Thanks, thanks. Mungu akuzidishie zaidi na zaidi. Na kwa si mjua anaitwa ni Carolina da Ana, unaweza kusubscribe kwenye channel YouTube yake ni Carolina da Ana. Pia kwenye social media zake anatumia jina lile lile ni Carolina da Ana. Na hapa ni exclusive interview ya Marathon Music. Unaweza kutufollow kwenye Instagram, Facebook, YouTube, tunapatikana pale. Kwa hiyo yo, get up people, pia nitume shout out sana kwa RB, nitume shout out sana kwa Daniel Lion Bang. Hapa ni VD Media BX Pictures. Yo guys, see you again.